Acha nikwambie, acha nikueleze, klabu ya Almerrikh itakutana na klabu ya Young Africans kwenye michuano ya CAF Champions League, haswa kuelekea kufuzu michuano hiyo ya makundi ya CAF Champions League. Almerrikh Sporting Club ni klabu ya Sudan ambayo imekuwa ni gumzo sana mitandaoni baada ya Young Africans kuifunga Asas ya Djibouti na kufanikiwa kufika kwenye raundi ya pili ambayo itamfanikisha Yanga kama akipita basi atafika kwenye michuano ya makundi ya CAF Champions League. Uwanja wa nyumbani wa Almerrikh unaitwa The Red Castle ambao ulijengwa mwaka 1908. Almerrikh ni miongoni mwa klabu kongwe sana barani Afrika na ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimeshinda mataji mengi. Klabu ya Almerrikh imeshinda mataji 22 na miongoni mwa mataji mengine ni taji la Sudan Cup ambayo wameshinda mara 26. Klabu ya Almerrikh mpinzani wake mkubwa ni Al Hilal ambaye naye pia kwa sasa ameendelea kuweka nyavu na anahitaji kufika naye kwenye hatua ya makundi. Kwenye michuano ya huko Sudan, Al Hilal pamoja na Almerrikh wamekuwa wakishindana sana kiasi cha Al Hilal mara kwa mara kushinda dabi zake na kuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa vikileta hadhi ama vikiongeza hadhi ya ligi ya kule nchini Sudan. Acha nikwambie, acha nikueleze, Almerrikh ni miongoni mwa kilabu ambacho kina uwanja mkubwa ambao una uwezo mkubwa wa kuingiza watu 43,000, huku rais wa klabu ya Almerrikh akiwa anaitwa Ayman Mubarak, meneja wake akiwa Heron Feleila, huku msimu uliopita mwaka 21-22 wakimaliza nafasi ya pili. Almerrikh ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimewahi kushinda mataji ya CECAFA, wameshinda mara tatu mwaka 86, mwaka 94 pamoja na mwaka 2014. Almerrikh wapinzani wa wapya wa Young Africans.